Waambie kwamba 23 candidature ama wagombea 23 kwenye kiti cha gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini ndio wameonekana kuwepo ama kubaliwa kwa muda na tume huru ya uchaguzi kugombea kwenye kiti cha gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini. Kati ya wagombea hao mnakuwemo wanawake wawili tu, yaani kuna kuweko na mama Dorcas Ndamuso ambaye ni mzaliwa wa Luvungi tarafani Uvira, na kuna kuweko na mwanamke mwingine anaitwa Kiza Mwigirwa mzaliwa wa Kamanyola. Hao ndio akina mama wawili kati ya wagombea kunako kiti cha gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini, na kuna kuwepo na wagombea 19 indépendants, yaani wale ambao hawana chama yoyote hiyo 19, yaani kwa wale ambao wamebaki ndio wanakuwa kati ya vyama fulani. Acha twende na mama Dorcas Ndamuso kama mgombea kwenye kiti cha gavana. Mama Dorcas Ndamuso, wewe ni indépendante ama na wewe uko kati ya chama cha kisiasa?
Ndugu mtangazaji, mimi niko independent na nitakwambia kwamba niko mwanamke wa kwanza mu territoire ya Uvira kupostuler kuposte ya bugouverneur.
Tangu Uvira ikuwe mdunia?
Tangu Uvira kuwepo, niko mwanamke wa kwanza ambaye niweza kufanya jukumu yangu, nikaona kwamba acha na mimi nipostuler kuposte ya bugouverneur. Ni kusema hesabu ilikuwa idadi ya watu 127, 127 candidature ndio zilikuwa déposées, na kwa hizo 127 candidature kulikuwa dépouillement, tukafika kwanza watu 25. Wale watu 25 mmeonekana wanawake wawili tu, mimi Dorcas Ndamuso na dada Kiza wa Kamanyola. Na badala ya pale mchakato kwenda inatembea polepole polepole, tunabakia watu 23.
Na tatu.
Na wale watu 23, kwa neema na bahati ya Mungu niseme Dorcas iko retenue mwa wale watu 23. Ndio maana ninakwambia baba mtangazaji, naambia hawa mabunge wetu ambao wamechaguliwa, raia imewapatia confiance, na ile confiance ya raia wajue kwamba kuna watu ambao wangali na jukumu na kiu na hamu ya kuweza kuongoza jimbo letu la Kivu ya Kusini.
Watu mabunge. Mama Dorcas, nini imekusukuma haswa kupostuler kama gouverneur wa province ya Sud Kivu? Je, umeona mwa miaka hizi zote tunakuwa tukiishi wanaume hawakuweza ama nini imekusukuma? Nini imekupatia kabisa ile roho ya kusema na mimi najitokeza mwa hao wanaume wote nipostuler kama gouverneur wa province?
Iliyo ni sukuma ya kwanza kwa yote, nimeona kwamba province yetu ya Sud Kivu imekosa amani. Imekosa amani namna gani? Ndani ya province yetu ya Sud Kivu mauaji yako kiolela. Watu wanakufa bila samani. Pia nikaona kwamba usalama ni mdogo, yani insécurité. Hiyo nayo nikanisukuma kwamba nikifanya hii hatua, labda nikiweza kupata neema ya kuchaguliwa, naweza nikaboresha province ya Sud Kivu. Nikaona pia vijana, hiyo ndio Kongo ya kesho. Vijana wako komti, wako délaissés, wako kama vile wako délaissés, hawahangaiki. Bo, vijana wako tu. Ukiangalia kabisa Kongo ya kesho ni ya vijana, lakini watu wanasema kama sisi tunasaidia vijana, sisi tunafanya kazi na vijana. Ukienda kwa ndani unakutana wale vijana hawafanyiwi kitu, wale wa vijana hawashirikishwi na kitu. Na hususan mambo yote nikaona kwamba mwanamke amesahauliwa kwa nukta ya mwisho. Huyu mwanamke wanasema kwamba lugha ya Kimombo wanasema kwamba éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Mais naona kwamba mwanamke anasahaulikwa. Pamoja na hayo yote, nilipoyatia mahala pamoja, nikaipangilia, nikaona hapana, yani pasa na mimi niende na mimi nipostule ili niangalie kama tunaweza kuboresha jimbo letu la Kivu ya Kusini.
Postule. Sawa. Tunashukuru Mama Dorcas. Msikilizaji, labda wamesahau namba 099 023 87 79, 099 023 87 79, 082 66 04 279 na 089 87 79 973. Andika SMS yako tutasoma hayo. Hapana kwenye WhatsApp, andika tu kwa hiyo namba kawaida tutaisoma. Mama Dorcas Ndamuso, umesikia gisi walikwa wengine wanazungumuza UNC AFDC hawaelewani.
Kila watu wamewasilisha candidature zao. Wewe uko indépendant, hauna hata mbunge mmoja tuseme, na wewe hautavote kwa sababu hauko mbunge. Je, una matumaini kwamba mama Dorcas unaweza ukawaangusha hawa watu ambao wanakuwa na wabunge kama kisi tunasema wamoja 11, wengine kumi na ngapi, wengine ngapi, na mko wengi kwa gisi tumeona mko wengi wa indépendant 19? Tuambie mama, unajipanga namna gani?
Asante sana mtangazaji. Ninashukuru kwanza kwa wenzangu ambao tuko pamoja kwenye meza ya mazungumzo ambao wameniunga mkono. Ninawashukuru kwanza sababu wanajua nini iko ndani ya Dorcas. Sikusema kwamba wananiona mgeni wa leo, wanajua nini iko ndani ya Dorcas. Na kwa hao wabunge ambao watachagua, wabunge wenzetu ambao tumefanya nao kazi, kwa sababu na mimi nimekuwa mbunge, nimetoka na sauti 16,806. Ni kusema kwamba regroupement yangu ingelikuwa kama haikukua ilipata sei, ningelikuwa mbunge kule. Ndio kwa maana nakwambia kwamba hawa wabunge ambao watachagua wanajua Dorcas ni nani, na hawa wengine ambao watachagua ambao hawakutoka kwetu mu territoire yetu ya Uvira, me wanajua. Sikusema kwamba nimeanza kazi leo ya siasa, hapana. Sikusema kwamba wataparashite kusikia Dorcas ni nani, hapana, wanajua. Lakini mtu anapata kwa wakati ambao Mungu anamtarishia. Ni kusema kwamba sina woga wala mashaka wala hofu ya kujua kwamba kwa nini nisiweze kuchukua kuwa gavana wa jimbo letu la Kusini, la Kivu ya Kusini.
Kwa nini mama Dorcas umependelea kuja kama mgombea wa kujitegemea? Kwa nini hakupenda ubaki mparti politique ile yako ama mparti politique juu uwe na nguvu zaidi? Kwa nini umependa uje kama indépendant?
Nimetaka kuja kama independent kwa sababu ya nini? Hawa haiko kwenye ripoti ya leo kwenye radio ndio watasema kwamba mimi nasegemea fasi fulani. Ninakuwa na roho moja ngumu na nzito ya kujua kwamba haina maana kufanya vagabondage politique. Kama unafanya vagabondage politique, tu n'as pas une position ya kupasa kama huko mfanya siasa kuwa na chama ambako unakiendea cha siasa, hicho kitakusaidia. Lakini ukifanya vagabondage politique, uko na perdre credibilité yako vis-à-vis na population kwenye itakuvote.
Eske kukuja kwenu wa indépendant wengi haiko kukiharibishia hii mavyama ambavyo tunavisema hapa, ma UNC, ma AFDC, ma UDPS, manini? Eske labda kuna mtu fulani mwe mwende mwe wengi pale mugabule hii masauti?
Kama tumekuwa wa indépendant, hivi vyama vimekwisha kututumikia, hatukuona amo faida. So unasikia kama uko tiraillement entre maparti zo peke, hawa wasikizane na hawa, hawa wasikizane na hawa. Sasa tumekwisha mimi peke yangu Dorcas nikawaza hawa watu, je, nifanye vagabondage politique ndio nipite? Hapana. Kumbe acha nisimame kwamba niko independent, wale wanajua lipi lipo ndani mwangu watanichagua. Na inafaa kufanya kitu na uko na susi ya ile kitu. Ukiwa na kiu na shauku na wivu ya kitu utakitumika kwa usalama. Najua kwamba sina hofu wala sina shaka, watanichagua tu. Ninaamini kwamba watanichagua.
Sawa, tunashukuru sana msikilizaji, tunaendelea.